Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Julai 13 siku ya Ijumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema janga la moto wa usiku masokoni. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi inasema janga la moto wa usiku masokoni. Lakini CCM pressure inapanda inashuka. Ya CCM pressure inapanda inashuka. Sura mbili za mapenzi kazini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye ukurasa wa mbele. Lakini mwanamke mwingine ajitosa kusaka urais 2025. Hiyo ni kupitia tiketi ya CUF kafu. Mwanamke mwingine ajitosa kusaka urais 2025. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa wa mbele. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo. Linaanza na habari inayosema Tanzania yatangaza ilivyojipanga kuwa na kituo bora cha tiba. Tanzania ilivyojipanga kuwa na kituo bora cha tiba. Lakini zaidi ya watu 3239 wapata msaada wa kisheria wa Mama Samia Sabasaba. Na serikali yatangaza neema sekta ya afya. Dr. Mpango aagiza posho maslahi kuangaliwa upya. Lakini atoa maagizo 7 kuboresha zaidi afya ya msingi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Pinda ataka haki mchakato wa uteuzi wa CCM. Kanisa la itosa ufumbuzi ajali za bodaboda. Na TAKUKURU yatoa onyo wala rushwa uchaguzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Zanzibar Leo lenyewe ni habari kubwa inayosema serikali itaendelea kujengea mazingira mazuri vijana. Huyo ni Dr. Mkuya. Lakini Dr. Mwinyi apongeza uwekezaji mkubwa wa hoteli ya Golden Tulip. Na Dr. Dimwa aridhishwa na kuimarika kwa uhusiano wa Tanzania na China. Lakini bado kuna habari inayosema mifuko hifadhi ya jamii Afrika izuie kupanda gharama za maisha. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Huku bado kuna habari inayosema kongamano kubwa la dini kufanyika Dodoma. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Kiachana gazeti la Zanzibar Leo, tuangazie gazeti lako la Mzalendo lenye habari kubwa inayosema falsafa za fuara zatajwa kupunguza rushwa. Lakini watu wenye ulemavu wazidi kuungwa mkono Zanzibar. Serikali yafichua chanzo cha maradhi ya figo, ini na moyo. Na Rais Dr. Mwinyi akoshwa na uwekezaji hoteli ya hadhi. Neema zaidi magari yanayotumia gesi asili. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar za Mzalendo kwenye ukurasa wa mbele. Lakini tukiachana gazeti la Mzalendo kwenye ukurasa wa mbele, sasa tuangazie kwenye gazeti lako gazeti la Raia Mwema lenyewe lina habari kubwa inayosema madini yaingiza bilioni 15 Singida. Lakini wahimizwa kupima moyo kupata doze. Lakini siri nzito Majaliwa Juni 26 alitangaza bungeni anagombea. Hiyo ni gazeti lako Raia Mwema bado inaendelea kuwepo sokoni, pata nakala yako. Lakini tukiachana gazeti lako Raia Mwema, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanahalisi na lenyewe bado linaendelea kuwa sokoni. Kuna habari inayosema Majaliwa na siri nzito. Hilo ni gazeti la Mwanahalisi. Lakini mizengo mitupu ndani ya CCM. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwanahalisi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa kwenye gazeti lako la An-Nuru linaandika hijra ni shule Shekhe Mataka. Lakini KKUT yaja na mkakati mpya. Hiyo ni gazeti lako la An-Nuru, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Mwangaza lenyewe lina habari inayosema Rais Samia achomoza anga za kitaifa na kimataifa. Chadema wazidi kupoteana. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwangaza kwenye kurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Jamhuri lenyewe bado linaandika heka heka 2025. Lakini wananchi Ruangwa washika tama. Wananchi Ruangwa washika tama. Lakini heka heka 2025. TRA yavunja rekodi miaka 29. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Jamhuri kwenye ukurasa wa mbele.
Lakini kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe asubuhi ya leo linaandika presha juu kwa watiania CCM ni kutokana na mchakato wa mchujo katika vikao vya chama, tuhuma za rushwa zaibuka. Lakini makada 450 wajitosa ubunge ACT Wazalendo. Makada 450 wajitosa ubunge ACT Wazalendo. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Nipashe, huku historia mpya kuandikwa KKKT Dayosisi ya Mwanga, mdomo uliofungwa ni hatima iliyofungwa. Lakini mpango wa kerwa na utunzaji mbovu wa kumbukumbu za matumizi ya dawa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie sasa kwenye kurasa za michezo na burudani. Tunaanza kuangazia kwenye gazeti lako la Habari Leo, lenyewe linaanza na habari inayosema Shime hapa kufa na Ghana. Shime hapa kufa na Ghana. Lakini Mudathiri ajifunga Yanga, Mo awatuliza wana Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini bado kwenye burudani kuna mzee Kikala, familia ya Kombolela ndogo. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa michezo linaandika Stars yaendelea kujifua. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo linaandika Stars yaendelea kujifua, lakini Shime aipigia hesabu Ghana. TPBL yaanza zoezi kuimarisha kanuni za ligi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Mzalendo lenyewe linaandika Twiga Stars nguvu zote kwa Ghana. Twiga Stars nguvu zote kwa Ghana. Mo ataka umoja Simba. Lakini bado kimataifa, Liverpool yastaafisha jezi ya Jota. Hiyo ni jezi namba 20 baada ya Diogo Jota kufariki dunia, Liverpool yastaafisha hiyo jezi ya Jota namba 20. Lakini Arsenal yamkomalia Rodrigo. Arsenal yamkomalia Rodrigo, huyu ni mchezaji nguli kabisa. Arsenal yamkomalia. Hilo ni gazeti lako la Mzalendo ukurasa wa michezo. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Mwanaspoti lenye linaandika Hersi amaliza dili, makala athibitisha. Lakini ikuwa dan dili na Yanga, kiungo ghali aleta balaa Simba, mchezaji mpya alia kisa jezi ya Arsenal. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti kwenye kurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwananchi lenye linaandika Jibril Sila afuata kikosi cha mataji Yanga. Lakini kocha mpya Yanga atua na mrithi wa Aziz Ki. Kocha mpya Yanga atua na mrithi wa Aziz Ki. Ni mkali wa kucheka na nyavu, anatumia mguu wa kushoto kama Lionel Messi. Lakini Shabalala azua taharuki. Yanga hawana deni na Mzize. Lakini kiungo fundi Msenego atajwa kutua Yanga. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi kwenye michezo. Lakini bado tunaangazia kurasa za michezo za magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Tuangazie sasa gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye kwenye michezo linaandika Yanga yaja yataja sababu kumficha kocha mpya. Yanga yaja na kutaja sababu ya kumficha kocha mpya. Hilo ni gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo ukurasa wa michezo. Na gazeti la Nipashe ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.